Imehimizwa kuzingatia kuacha mpango wake wa kupandisha ada ya ardhi ili kuwavutia wawekezaji wengi nchini na kuwawezesha Wakenya kumiliki ardhi ili kuimarisha ajenda yake ya nyumba nafuu. Frida Nyakio anatuarifu zaidi.
Wakenya wa kipato cha chini wameikashifu serikali kwa kupanga kuongeza ada za huduma zinazotozwa kwenye ardhi, huku serikali ikipaniwa kuboresha uwezo wa kupata ushuru. Wakiongozwa na John Mungai, mwendeshaji wa bodaboda aliye na matarajio ya kumiliki ardhi, walisema kwamba wengi wao na haswa wale walio kwenye sekta ya jua kali watakosa uwezo wa kumiliki ardhi na nyumba ikiwa serikali itaendelea na mpango wake wa kupandisha ada ya ardhi.
Ningeomba serikali kwa vile maisha imekuwa ngumu, waweze kuteremsha taxes kidogo, angalau mtu aweze kujipatia angalau hata kama ni kaploti moja.
Serikali kupitia Wizara ya Ardhi inataka kupandisha ada mbalimbali za ardhi ikiwemo ada ya usajili wa ardhi ambayo imepaniwa kupandishwa mara 100, gharama ya msako rasmi wa ardhi kwa shilingi 2,000, usajili wa hati za ardhi pamoja na matendo ya malipo, makubaliano, mkataba na matendo ya uaminifu itakayopandishwa hadi shilingi 50,000.
Kwa ukweli huwezi ukatuambia utatujengea nyumba na saa hiyo mahali tunaweza pata hizo mashamba na bei rahisi umetuongezea nini? Sasa ni kutuvuja moyo na mikono.
Wawekezaji katika sekta ya mashamba na nyumba wanadai kuongezwa kwa ada ya ardhi kutowatishia wawekezaji ambao wanasaidia kuimarisha uchumi wa nchi. Pia walibainisha kwamba shirika la wawekezaji wa mashamba lilipeleka malalamishi yao kwa Wizara ya Ardhi inayoongozwa na Alice Wahome.
Serikali imetoa amri, imetoa kile wanataka kuchaji katika mashamba. Walituita kitu inaitangwa public participation, tulienda na sababu tulipata hiyo nafasi ya kuketi chini pamoja na serikali. Najua tutapata solution na solution itakuwa mzuri, tutaketi chini tujadiliane, hata kama wanaongeza mahali tutafika hapo katikati, ili tusifinye serikali, sababu serikali inahitaji pesa na sisi tusifinyike sana.
Serikali inapaniwa kukusanya mabilioni ya pesa kutokana na ada za huduma mbalimbali. Frida Nyakio, TV47.